Ningependa nianze na mmoja mmoja. Tuanze na wewe kijana mmoja ambaye umevaa overall hilo. Unaitwa nani na unatokea wapi na ulikuwa unaomba nafasi ya kitengo gani katika kampuni yetu?
Kwa majina naitwa Nasolo, nilikuwa naomba kazi ya ulinzi katika kampuni yako, maana mimi na vigezo vyote na nimesubmit CV yangu kwako.
Ndiyo, nilipokea CV ya kila mtu hapa. Yaani kupokea CV ya mtu haimaanishi kwamba umeshapata kazi moja kwa moja. Wewe ulikuwa unahitaji kazi ya ulinzi, si ndio? Umejiandaa kwa ajili ya interview ya ulinzi. Na kwanza nikuulize swali rahisi tu. Umepata wapi mafunzo yako ya ulinzi?
Nimejifunzia kwenye KF Masao. K44 Security, ile K44 K4 Security ile K4 Security nimeshafanya fanya kwenye baadhi ya sehemu na makampuni ya watu. K4 Security, K4 Security. Kwa hiyo nina experience ya miaka 5 kwenye hiyo sekta.
Majibu yako ina utata kidogo, inaonekana kama ni mtu ambaye huna experience. Unashindwa mpaka kutaja jina la kampuni ambayo umefanya. Mara KFC, mara K44 Security. Yaani sikuelewi elewi, unaanza kunitia mashaka wewe kijana. Umefanya kweli kwenye hizo kampuni? Okay, by the way, ngoja nikuulize swali lingine. Mfano imetokea tumekuajiri kama mlinzi kwenye kampuni yetu. Akatokea jambazi yupo na bunduki, utafanya nini kuweza kuiokoa kampuni na mali zake?
Hiyo bosi wangu bwana ni rahisi sana. Yaani mimi nikiona amekuja jambazi huko na bunduki, mimi nitakimbia moja kwa moja, nakimbia kwenye kituo cha polisi kwenda kumshtaki. Tena kumshtaki kwenye kituo cha polisi. We kukimbia uhai wangu sije nikafa bure.
Kijana hauko serious na kazi. Inaonyesha kabisa hauko serious na kazi. Yaani haiwezekani sisi tukuajiri kwenye kampuni kama mlinzi afu atokee jambazi, wewe useme ukimbie uende polisi. Mwisho wa siku ataenda kuiba mali zetu kwenye kampuni yetu. Wewe unaonekana kijana umeshafeli interview. Nilikuwa nakuuliza swali tu la kutumia akili lakini umeshindwa kujiongeza. Kwa hiyo wewe tu hesabia umekosa hii kazi moja kwa moja. Hatuwezi tukaajiri mtu ambaye ni muoga kiasi hicho. Kampuni yetu inahitaji ulinzi wa hali ya juu. Kwa hiyo next time nenda kajipange sehemu nyingine. Hapa kazi huwezi ukapata hapa.
Da, bosi, lakini maswali yako ya mitego hayo. Hivi hata ingekuwa ni wewe kwenye uhalisia wa kawaida, wewe ungeweza kukaa mbele ya risasi? Yaani wewe unaona mtu anakufyatulia risasi ya.